Bana, mambo vipi kutoka Tabata Mawenzi jijini Dar es Salaam. Mimi hapa Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa, nimekuja kumtembelea Gerald Mathias Mdam ambaye alikuja kutembelewa na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao walichanga pesa katika magrupu ya WhatsApp kuhakikisha kwamba wanamletea chochote kitu. Nipo naye hapa Gerald Mathias Mdam, mchezaji wa zamani wa Biashara United Mwadui pamoja na klabu ya Polisi Tanzania. Mambo vipi mtaalamu?
Bwana safi kabisa.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu aisee.
Nimefurahi sana kukuona baada ya miaka mingi sana. Watu wasiofahamu wewe ni mboi wangu kabisa kutoka Molokidis pale, tumecheza wote. Kwa hiyo ukiacha tu kazi, ni tukio ambalo linigusa pia. Kwanza pole sana, lakini wangetaka wafahamu maendeleo yako kiujumla kwa sasa.
Kwa maendeleo yangu kwa sasa hivi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu na naendelea ku recover mdogo mdogo. Na kwa sasa hivi mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, mambo ya mguu wa kulia umeshakaa freshi na mguu wa kushoto sasa hivi unaenda na kukaa vizuri. Na ndio maana nakuwa na uhakika wa kusema bwana nina uwezo wa kurudi uwanjani kwa haraka.
Ndio tunauona hata kwamba umepungua kidogo, ushaanza kukanyagia ile kidogo na au maumivu yamepungua.
Ni kweli maumivu yamepungua na sasa hivi nina uwezo wa kusimama mwenyewe bila hata kushika magongo, na nikasimama hata dakika kadhaa, tofauti na mwanzo nilikopo nashindwa hata kusimama. Sasa hivi nina uwezo mkubwa sana wa kusimama.
Ndio. Tunaona mashabiki wa Simba Sports Club wameweza kuja kwa ajili ya kuwasilisha mchango wao ambao waliuchanga na nadhani wamewasilisha, wameongea nao. Unajisikiaje kwa tukio hili ambalo mashabiki wa Simba, tukio wa timu nyingine kuweza kukuthamini?
Najisikia faraja kwa sababu mpaka watu kufanya kitu kama hiki na sio mchezaji wao wa timu yao, mimi najisikia faraja kwamba kitu nilichokuwa nakifanya nilikuwa nafanya kitu kizuri na kilikuwa kinapendwa na watu. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua kama hii, namshukuru Mungu, watu kujitolea hivi na farijika sana. Hata pale ninapopata mawazo, napoona familia ya mpira kama hivi, nakuwa najisikia faraja sana kwa sababu mimi sikutegemea kuwa hivi, na nikiona familia ya mpira nafarijika pia na furahi sana.
Ndio. Wito wako sasa kwa watu wengine, wadau, makampuni, una wito gani kuhakikisha kwamba wanazidi kukusupport na unazidi kuimarika kwa sababu unataka kurejea haraka katika majukumu yako ya kikazi?
Kwa wito wangu kwa wadau wa makampuni kwamba nilikuwa naomba wanisaidie kwa sababu mdogo wao na ndugu yao nimeshakaa chini na naendelea kujiuguza. Kwa hiyo vitu nilivyokuwa navipata wakati nipo kwenye timu sasa hivi sivipati. Kwa hiyo kama kuna uwezo mtu wowote wa kunichangia nayo nashukuru kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kusema nitoke niende nikafanye kazi, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo napo changiwa kama hivi nakuwapo napunguza hata yale mawazo, inanisaidia na mimi kupona kwa haraka. Kwa hiyo tofauti na vile nikikaa nitawaza bwana da, sasa hivi natakiwa nifanye kitu kama hiki, labda nilipe ada, nifanyaje. Hiyo nayo inakuwa inachelewesha mimi kupona kwa haraka. Kwa hiyo ninapopata vitu kama hivi nafarijika. Nafarijika nikipata mchango kama hivi na mimi najiona yani kwamba bwana da, hata mawazo yanapungua vile.
Ndio. Wakati polisi wanakuja kukutembelea, kuja kukuona, uliwatabiria ushindi kwamba katika mchezo wao dhidi ya Azam wakapata ushindi katika kiwanja kigumu kabisa cha Chamazi Complex. Lakini Simba kesho wanaenda kucheza mechi ya kimataifa, na vipi kwamba utabiri wako wanaweza kuibuka na ushindi katika dimba la Mkapa?
Polisi niliwaombea na mashabiki pia wa Simba waliojitoa hivi pia nitawaombea. Mimi sio sema mganga ndele kusema nitatabiri kitu kitatokea, ila nitajitahidi kuomba kwa uwezo wangu. Mungu akipokea watashinda, nitawaombea Mungu. Mungu atawajalia, watashinda na hakika huo.
Ndio. Mimi ningependa uwape somo labda wachezaji wenzako kwa kipindi hichi ambapo umeweza kupitia, somo gani ambalo wewe umeweza kujifunza na kitu gani ambacho unaweza kueleza?
Mimi nacho wapa somo kwa nani wajipange, kwa sababu yani wapende kujiwekeza, kwa sababu hii hali hautarajii muda wote inaweza kukupata. Kwa mimi ilivyonikuta, kwanza imenirudisha nyuma na nilikopo sijajipanga kwa ajili ya hii hali. Kwa wachezaji na wasii wapende kujiwekeza kwenye akaunti nini, isikose kitu, yani wawe na kitu chochote ambacho kitaweza kumsaidia endapo linamkuta tatizo kama hili.
Biashara.
Biashara kama nini, yani wajiwekeze kiufupi, yani wajiwekeze kwa sababu mtu usipojiwekeza utapata shida kama nilivyopata mimi shida. Kwa hiyo na washauri wapende kujiwekeza, yani kwa sababu hii hali imenirudisha nyuma sana, imenirudisha nyuma kila kitu yani. Na imenikuta nilikopo sina chochote kwenye akaunti, japo nilikuwa na kiela kidogo lakini hakikuweza kunisaidia yani kiufupi hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wajipange yani kwenye.
Mashabiki wa Simba ambao wamekuja hapa wakina Agi walikuwa wanakutania, wanasema bwana wewe kama ulikuwa unawakazia zaidi Simba kwa maana umewafunga kule Shinyanga ukaja wakawafunga kwa Benjamin Mkapa, ni kwa nini zaidi ulikuwa unawafunga sana Simba tofauti labda na timu nyingine labda Yanga nini? Au ilikuwa inatokea tu kama ajali?
Mimi ni mchezaji na napenda kucheza timu kubwa na zikanipa kama njia ya kwenda nje, kwa sababu mimi nilikuwa na malengo ya kwenda kucheza nje. Kwa hiyo nilikuwa napambana ili kuhakikisha kwamba nacheza timu kubwa hizi na kwenda nje, kwenda kinani. Kwa hiyo Simba ilikuwa kama inawadondokea hivi bahati mbaya, kwa sababu nikikutana nao kadi ninavyojituma na nilikuwa napata nafasi za kuweza kuwafunga. Kwa hiyo yani ilikuwa kama bahati mbaya kwao. Sisemi sijui na ushabiki wa sijui Simba na Yanga, hamna. Ilikuwa bahati tu inawakuta, na nashukuru na wenyewe wameona kwamba mimi na kipaji na kitu, yani mpaka wenyewe wameamua kunichangia, na maana walikuwa wananipenda, japo nilikuwa nawafunga lakini walikuwa wananipenda kazi yangu.
Japo ulikuwa unawaumiza lakini
Walikuwa wananipenda na asilimia nyingi sana mashabiki wa Simba nikikutana nao waga wananitania sana, wananitania bwana wewe umetuadhibu sana sijui au wewe Yanga. Naambia hamna. Hiyo ni bahati mbaya tu mnaokutana nayo, na nilikuwaga natamani sana nao Yanga kuwafunga, lakini bahati haikuwa hivyo. Kwa kama nitarudi na ahidi nitawafunga Yanga na wenyewe.
kama utarudi
Nitawafunga na wenyewe Yanga.
kwa wajiandae. Hiyo ndio ahadi ambayo unaweza kuwaachia.
Hiyo ahadi naweza kuachia.
Bana mtazamaji, huyo ni Gerald Mathias Mdam ambaye anaweka ahadi, anakwambia wakati anacheza akiwa kule Mwadui aliweza kuwafunga Simba Sports Club bao moja, akaja huko akawafunga tena kwa Mkapa, lakini ameweka ahadi kama Mungu atambariki atarudi tena uwanjani basi ataifunga na Yanga pia. Hiyo ndio ahadi ambayo ameweza kuweka. Gerald, kwa kumalizia hapa tupo na mwanao huyo. Huyu anaitwa nani? Juli.
Anaitwa Yuli. Yuli.
Yuli.
Yeah, Yuli.
Yuli.
Hilo ni jina la marehemu mama.
Jina la marehemu mama. Ni una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Brai, wa pili ndio huyu Yuli.
Blai. Yuli. Na wasiofahamu watazamaji pale kwamba ushanikabidhi bwana. Wewe ni baba mkwe.
Tuombe akue, utadani. Mimi najua mtoto wako ndo atakuja kumuoa.
Chochote cha kumalizia ambacho unaweza kuambia wadau?
Chochote cha kumalizia ni wadau nawaomba, sio tu mchango tu, nawaomba hata wasipokuwa na mchango ile kunitafuta tu ile nafarijika, kwa sababu napenda sana mimi kupiga piga story na mashabiki wangu, hata na sio mashabiki wangu, napenda sana kuchat nao. Kwa hiyo hata wakinitafuta mimi nakuwa nafarijika. Nafarijika, na kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi sitaki kuwa na mawazo, kwa hiyo kwa muda huu napenda sana kuchati na watu na kuongea nao ili kunifariji kidogo, ili nisiwe na mawazo mawazo.
Ndio. Fobi Kapombe washakuja kukutazama.
Nawasiliana nao, na kwa sababu sasa hivi wamebanwa na kazi kuja, kwa sababu nawasiliana nao na Nani Kapombe niliongea nao kupitia nani kina Manula na Boko, akaniambia atakuja kunitembelea, akipata nafasi watakuja kunitembelea. Walichoniahidi ni hicho.
Shukrani sana bwana, na tunakutakia kila la heri. Mungu akubariki uweze kurudi katika hali yako.
Asante sana.